Haya, tusikilize mabondia wengine ambao wanapanda ulingoni.
Ya.
Mabondia wengine, Jesca Mfinanga, hawa ni wanawake, mabondia wanawake.
Ya mapana anakuja.
Jesca Mfinanga
Ya, ni mtoto wa Pendo Njau.
ni mtoto wa Pendo Njau, bondia yule ambaye ni referee.
Refari. Ya, mtoto wa Pendo Njau ndo anaingia hapo. Yaani huku timu Mbaruku, huku timu Kaseba. Kwa hiyo tuangalie kati hapo, kati ya timu Mbaruku timu Kaseba. Tuwe nani yuko juu.
Huyo bondia Jesca Mfinanga ni bondia mtoto wa bondia Pendo Njau, yule ambaye umekuwa ukimuona ulingoni akiwa anachezesha mapambano mbalimbali.
Pendo Njau. Naye ashacheza kickboxer sana, naye ni bingwa. Kwa hiyo kama kumlisisha mtoto, kwa sasa mtoto naye kachukua mikoba ya mama, kwa hiyo kazi inaendelea.
Kazi inaendelea. Jesca Mfinanga, najua utakuwa unavuta kumbukumbu, unasema yule Pendo Njau nilikuwa namuona pale ulingoni akichezesha mapambano makubwa makubwa, na hata kwenye vitasa kule Oyster Bay, ukumbi wa Black Panther, amekuwa ni moja kati ya marefari wazuri kweli kweli.
Ya.
Sasa ni mtoto wake anacheza na Dorothea Muhoza.
Kutoka Gongo la Mboto.
Huyo ni Dorothea Muhoza kutoka Gongo la Mboto. Dorothea Muhoza kwenye blue corner na red corner ni Jesca Mfinanga. Ni live.
Hizi ngumi zitakuwa ni nzuri, ngumi ni nzuri sana hizi. Ngumi za madada, ngumi ni nzuri, ngumi zimetulia, wote wanajua. Kwa hapo ataonyeshana ufundi tu, na nani kafuzu mafunzo na nani yuko hivi na hivi. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri.
Tusubiri tuone mambo yatakuwa namna gani kati ya Jesca Mfinanga pamoja na Dorothea Muhoza. Pambano la raundi 4 fly, uzito wa unyoya wanaita ile.
Ya.
Ni uzito wa unyoya. Kwa hiyo tusubiri tuone mambo yatakuwa namna gani. Mwamuzi wa pambano hili ni George Sabuni. Mtoto wa bondia, anasema mtoto wa nyoka ni nyoka.
Nyoka ya.
Naam, sasa tumsikilize mwamuzi George Sabuni akitoa maelekezo kidogo kwa mabondia.
Nyie ni watu wa muhimu sana katika mchezo. Kwa hiyo mimi naona hapa mkicheza vizuri, naona mcheze vizuri, kucheza kwenu vizuri ndio kuendelea. Mimi nitaangalia sheria, sawa?
Mwamuzi George Sabuni akiwa anatoa maelekezo raundi ya kwanza. Raundi 4,
Mfinanga, Dorothea Muhoza.
uzito wa unyoya, Jesca Mfinanga na Dorothea Muhoza. Huyo ni Dorothea Muhoza unayemuona hapo. Amepiga uwanja maridadi kwelikweli kwenye ulingo hapa. Unatandika uwanja na unazicheza pia vile vile.
Dorothea alikuwa na footwork sana Dorothea.
Ndio ameanza kurusha Jesca Mfinanga ngumi za hiyo ngumi zao hizi bwana zinakuwa na changamoto kidogo. Ile style ya miguu inavyobadilisha badilisha ile.
Sio mchezo.
Haya, angalia basi burudani hii sasa. Tuna nayo nyepesi kidogo lakini anarusha, anakwepa, anapiga kwa mbali sana. Nikataa, piga ngumi za mbalimbali zile.
Wote wamekutana wajanja wajanja hao.
Wote wajanja wajanja wanajuana vizuri hawa.
Wajanja wajanja.
Angalia, si kirahisi rahisi, piga kabali, naambia hapana, hii hairuhusiwi.
Ya.
Kabali hairuhusiwi. Angalia, anapiga ya mbali, piga ingine imekubali vizuri, ndio imekwenda vizuri sana ile.
Oh, piga 1 2 zimeingia vizuri. Mbona tulia tulia.
Mabauti ya kike haya
Na nachoshukuru kwamba wanawake yani wanacheza raundi ndogo sana, dakika 2. Inafurahisha.
inafurahisha, ndio watakomaa tu, watafika mpaka dakika 5 ikiwezekana huko baadaye.
Sababu ni madada. Ya. Haiwezekani duniani kote.
Dakika 3 mwisho kwa wanawake, dakika 2 peke yake.
Dakika 2 tu anacheza wanawake. Wanawake kwa dakika 2. Dakika 2 yani.
Sawa. Haya, angalia ngumi za mbalimbali hizo za mabondia hawa wanavyopelekeshana.
Ya. Mchezo ni mzuri.
Imekwenda vizuri. Sasa hii bruise ndio haitakiwi. Hii bruise mwamuzi anasema achieneni, chezeni ngumi. Watu ambao unaona wamejaa hapo wanataka kushuhudia, na watu ambao wako nyumbani wanataka kushuhudia ngumi zikipigwa.
Watu wanataka waone ngumi bwana.
Watu wanataka imekwenda vizuri sana.
Ya, oh. Sio mchezo. Kapiga light nzuri mpaka kazunguka.
Akazunguka. Haya, raundi ya kwanza imekatika. Mwambia wewe, unakutafuta wewe.
Na mchezo unaendelea, mchezo ni mzuri.
Wewe unifanya mtu anani mtaani wewe. Nimekutana na wewe.
Na wanawake bwana wanatabianaga naye hesabu, wanatabiana sana mtaani huko.
Wanatabiana sana. Angalia raundi ya kwanza ilivyokuwa.
Kwamba yule mimi aniweze ya.
Raundi ya kwanza ilikuwa namna hii, alipiga moja ile ikamuingia vizuri sana.
Ah.
Sawa? Usianze mbali, ana maajabu.
Piga hii ambayo mpaka akazunguka.
Oh, hiyo ndio kaizunguka.
Nyosha miguu.
Ilimuingia ile vizuri sana.
Relax.
Haya, Dorothea Muhoza
Ana maajabu. Ukiondoka rudi na ngumi. Piga ngumi tatu. Ukiondoka rudi na ngumi.
yuko vizuri.
Usianze ngumi mbali.
Aha.
Hapo kama lazima msikize mwalimu wake kwanza anakuagiza nini kwanza. Kwa hiyo kwa sababu kuna makosa ya raundi ya kwanza, hutaki makosa ya raundi ya kwanza yajirudie tena. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na unachoambiwa na mwalimu hapo.
Haya, raundi ya pili, pambano la raundi 4. Uzito wa unyoya, uzito mwepesi kabisa ule, uzito wa unyoya.
Lakini ngumi nzito.
Ngumi nzito. Ngumi nzito. Angalia raundi ya pili nini kinakwenda kutokea. Hawa wanawake wanacheza raundi mbili tu. Imekwenda vizuri. Amepiga mchanganyo, anamsukuma. Piga.
Oh.
Hey, come on.
Naona mmoja ataka kuforce KO hapo.
Force KO. Sijui itawezekana namna gani. Jesca Mfinanga anapigana huku nje akiwa na mawazo kwamba Jafet Kaseba ananitazama, Pendo Njau pia ananitazama, mama yangu.
Ya, kwa hiyo lazima ulivolisi uvioneshe hapo.
Lazima awatetee.
Sababu mwalimu baba mwalimu anakusimamia na mama naye anakusimamia.
Lazima kabisa kabisa.
Kwa hiyo lazima uoneshe ubora.
Lazima uonyeshe ubora mzuri sana ili kuwapa moyo katika pigano hili.
Kwamba bwana mnachonielekeza kinaenda vizuri.
Kinakwenda vizuri. Naam. Angalia, wameshaanza kusomana vizuri. Inawezekana maumivu yameanza kuingia na ndio maana kidogo wanarudi.
Ya, siko vizuri.
Imekwenda vizuri. Naam.
Ya, tena karudia tena nyingine lakini ya.
Ndio pale pale kapiga kwenye mshono. Kwenda vizuri sana. Kumbe za wanawake hizi bwana zinafurahisha kwa kweli. Sababu akishakumbuka kwenda vizuri. Aha. Kwenda vizuri.
Sasa hivi kila mtu katulia sasa hivi.
Imekataa. Imezuiwa vizuri. Haya, sawa. Kutana nayo, haijaingia vizuri. Piga ngumi zile za kukopoa za mbalimbali. Za mbalimbali zile zinaendelea vizuri.
Ya, ziko vizuri.
Zinaendelea vizuri. Jesca Mfinanga huyo.
Kuna hizi ni round 4 hizi.
Ni raundi 4 ndio.
Hizo.
Raundi 4 na hii ni raundi ya pili inakwenda kukatika.
Ila wamekutana wote wajanja wajanja hawa, ushaona. Watu wanaviziana.
Wanaviziana ndio.
Kama mbadilisha mwenzia haya kurudi na kwa kipengele.
Ngumi zinafika usoni lakini hazina nguvu, hazina ujazo. Haya, raundi ya pili imekatika namna hiyo.
Ya, wanaenda vizuri.
Nani ni nani?
Wanaenda vizuri.
Tusubiri tuone raundi ya pili. Kumbuka ni Vitasa Live usiku wa mwisho wa nyodo kutoka hapa Kines, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Omari Katanga, niko na mwenzangu Ibrahim Class. King Class Mawe.
Ya, tunawapeleka peleka hapa.
Tunapeleka peleka pale kipanda ulingoni huyu mwamba. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo anaonyesha uwezo wake. Mabondia wakiingia ulingoni, raundi ya kwanza ni raundi ya kumsoma mpinzani wako.
Lazima uwe makini kwa sababu usipokuwa makini unaweza usimsome mtu ukapigwa vibaya, kwa sababu lazima ucheze kwa uoga kwanza kidogo.
Na raundi ya pili unafanyaje?
Raundi ya pili kidogo kwenye kona ndio unapewa maelezo zaidi na wewe mwenyewe unajiongeza, kwa hiyo ndio inabidi uingie ufanye kazi.
Raundi ya kwanza unamsoma mpinzani wako, raundi ya pili unarudi kupata maelekezo
Ya. Kwamba yuko vipi uingie vipi.
na unajiongeza pia. Ni ile
Yeye unajua raundi zinazoendelea kwenda kwa kazi nyie, yani nenda mwenyewe kafanya unalolijua. Sababu unasikia mwalimu kila akikuelekeza uelewi, saa nyingine umechoka hapo pepo umekata.
anakwambia nenda kafanya unachokijua.
Yani unaweza kuwa unaelekeza mwalimu fulani unachokifanya hakiwezekani.
Sasa ukienda pale ndo unaanza kurusha rusha tu ngumi pale.
Ya, naona labda umepiga kifuti, umejisahau. Pambano linaendelea.
Bwana umepiga kofi.
Wewe uelewi bana.
Wewe mwalimu kakwambia kafanya unachojua. Haya, angalia ngumi sasa hizi wanacheza kwa kuviziana kwa mbalimbali.
Ya.
Pigo nyingine ya kuzunguka nzuri sana.
Hao wote wajanja wajanja.
Wajanja sana na alafu kama wanajuana hivi. Haya. Dorothea Muhoza na Jesca Mfinanga. Piga na kataa na kwepa vizuri.
Ya, mchezo ni mzuri.
Anapiga nyingine inakataa, anakwepa vizuri. Kazi nzito hii.
Naona Jesca anatumia nguvu sana kwa sababu saa nyingine mpaka anapitiliza, lakini ibidi atulie kidogo apige hata snap, yaani asiingie mzima.
Na Dorothea amekuwa mjanja mjanja kidogo.
Dorothea mjanja mjanja, yani mjanja mjanja namtega.
Anapeleka ngumi afu anarudi nyuma.
Jesca kidogo inabidi apige snap, asiingie, asijiweke mzima mzima.
Kama Jesca akiamua kumfuata kama hivi moja kwa moja anaweza akambahatisha.
Ndio wanakutana sasa katikati. Yule sasa ndio yule anakwepa kwepa sana. Kwa hiyo ndio maana wanakutana na kukumbatiana.
Haya. Kabla mimi shoga yangu wewe. Leo utanitambua.
Sio mchezo.
Mimi sio kama fulani, mimi utanitambua leo. Piga ngumi lakini za mbalimbali sana. Hazifiki vizuri. Kama hiyo imekubali vizuri.
Yes.
Light nzuri. Anajaribu kujibu lakini imekataa. Anapiga ya mbali. Inakataa. Anamtishia na ngumi ya usoni, wewe wewe wewe.
Dorothea mjanja mjanja.
Ndio, raundi ya pili
Imemalizika.
imemalizika.
Raundi ya tatu.
Raundi ya tatu imemalizika. Jesca Mfinanga na Dorothea Muhoza.
Tunasubiri raundi ya nne.
Nasubiri raundi ya nne mambo yatakuwa namna gani?
Ngumi ni nzuri, ngumi ni nzuri, ngumi zinaendelea vizuri ya.
Naam.
Inaendelea vizuri, mabondia wanapigana.
Jesca Mfinanga huyu mtoto wa bondia Pendo Njau, mwamuzi wa ngumi.
Ukipiga ngumi ondoka na miguu. Nikaribia.
Ya.
Angalia raundi jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Karibia ngumi au weka mikono juu. Usishindane naye.
Raundi jinsi ilivyokuwa ilikuwa ni yapige ni kupiga ile ya hapa na pale.
Unapiga kwa nini? Unapiga jab right piga juu. Sawa. Muangalie. Ukishapiga ngumi umekosa, weka
Hapo hasira zimeshapanda hapo tayari.
ngumi.
Hapo kila mtu aelewi hapo.
Kwamba sasa ngoja niingie raundi hii nikamalize kabisa huyu.
Anataka ushindi. Ukikuta mwenzio tena akili ishakataa na yeye unataka akili na yeye anapanga akili zake.
Sasa hapo wanasema kwamba raundi hii ya mwisho hii.
Lala salama.
Haya, tazame sasa hiyo nani ameanza. Vitasa live kutoka hapa Kines. Raundi ya nne imekwenda vizuri. Kwenda vizuri sana.
Dorothea mjanja mjanja sana.
Anapiga na kurudi.
Ya.
Anapiga na kurudi. Amekutana nayo lakini haijaingia vizuri. Anamfuata kwa spidi.
Raundi ya mwisho kwa kidogo lazima naye kidogo ana force force sasa hivi naye ana force.
Raundi ya mwisho hii, raundi ya pesa inaitwa. Dorothea anamfuata lakini Jesca anarudi nyuma yeye. Piga nzuri kichwani. Anavizia. Anapiga Dorothea na kukimbia.
Dorothea mjanja, mjanja mjanja, anapiga na kukimbia, anapiga na kukimbia.
Anadokoa dokoa tu kichwani pale.
Na Dorothea ni mzoefu sana kuliko
Hapo usipige vipepsi. Hii hairuhusiwi. Amekutana nayo vizuri. Sasa hapa pamechangamka. Imekwenda vizuri, imefika. Imefika vizuri, light nzuri ile.
Ya. Dorothea kwambia tulia kwanza, tulia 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 tulia.
Inaonekana tulia kwanza na Jesca ngumi zake ndio zinakuwa kama hazina nguvu vizuri hivi.
Ya, Jesca naona yani kama ana target yake
Stamina yake
target hamna.
target ya 4. Stamina yake kidogo kama imepungua tofauti na mwenzake Dorothea,
Yeah.
ambaye ngumi zake zikienda na upepo unausikia kabisa unapita fyu. Unajua kuna kama hivyo, unajua kuna ngumi imepita hapa. Lakini Jesca akipiga ngumi zake zimekuwa kweli flight.
Ya. Analashia, zinalashi.
Zimekuwa ni ngumi za unyoya, uzito wa unyoya. Piga ngumi haziingii sawa sawa. Raundi imekwisha.
Oh, imekwisha.
Raundi ya 4 imekatika. Pambano la kufurahisha, pambano zuri la kufurahisha. Dada zetu hawa wamepambana kweli kweli hapa.
Wanacheza 6-4. Ameshamaliza.
Wameshamaliza raundi 4 tu peke yake.
Raundi 4.
Raundi 4. Dorothea Muhoza, angalia raundi hiyo ilivyokwenda, ilipiga vizuri light kichwani, akawa amescore, akapeleka na yeye lakini akakwepa, akampiga nyingine ikakubali vizuri, akamwambia mimi nakuja tu.
Yeah.
Ngumi nyepesi sana kwa za Jesca.
So Jesca
Jesca Mfinanga huyo. Namuona hapo
ya, ila kacheza na mbondia mzoefu.
ndio
Ndio mzoefu sana. Kwa hiyo bondia mzoefu, kwa hiyo kajitahidi, cheza fresh.
amejitahidi sana.
Hapana. Raundi mbili hamna moja. Raundi mbili hamna, zimeisha, imeshaisha.
Raundi pambano.
Pambano limemalizika, ndio pambano limemalizika.
Pambano limeshaisha raundi 4. Hapo nasubiri matokeo kwa majaji.
Wanasubiri matokeo kwa majaji ili tuweze kufahamu kati ya Dorothea Muhoza na Jesca Mfinanga nani ni nani. Tusubiri majaji wataamua kitu gani. Kumbuka tu kwamba ni Vitasa Live usiku wa mwisho wa nyodo hapa Kines, Dar es Salaam, Tanzania, live kupitia Azam TV, burudani ambayo unaipata hapo hapo ulipo nyumbani kwako. Sisi tuko na mabondia hapa, lakini mabondia hawa unawashtukia wako sebleni kwako tu hapo unawatazama.
Azam imekuletea mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani sebleni uko nao hapa mabondia unawatazama bila shaka yoyote, na unaona jinsi ambavyo wanabadilishana makonde na mambo kama haya.
Usipate tabu.
Usisahau kwamba main card usiku huu ni Ibrahim
Pambano la raundi 4
Tamba Itaba.
Tamba na Hussein Itaba.
uzito wa fly, Jesca Mfinanga akiwa red corner,
Tusikilize matokeo ya majaji.
Dorothea Muhoza akiwa blue corner. Tunasubiri majibu kutoka kwa majaji wote watatu.
Haya, tunasubiri majaji wataamua namna gani katika pambano hili ambalo limekuwa zuri la kuvutia. Jafet Kaseba huyo
Ya, naona nasikilizia matokeo ya mwanangu bwana, mwanangu leo vipi tunachukua? Au tuchukue?
mwanangu imekuwa kuwaje?
Ya.
Naye yuko kule ulingoni anamwangalia baba yule.
Labda wewe unaweza kunipa labda matokeo hapo, unaonaje labda fight iliyopita hii kwa sasa hivi kwamba unampa nani?
Kwa mimi binafsi yangu nilivyoangalia macho yangu ambayo huwa hayajawahi kunidanganya, Dorothea Muhoza naona amescore vizuri sana kwa raundi zote ambazo amecheza, na kwa mimi binafsi ningempa yeye ushindi.
Matokeo kutoka kwa majaji wote watatu. Jaji namba 1 Teresia Kapinga
Okay, sawa.
Sawa,
Haya ni maono yako.
ametoa 39 kwa red corner, 30 na
tusubiri kwanza majaji wanasemaje. Naam,
37 kwa red corner, 37 kwa blue corner. Jaji namba 2 Omari Yazidu ametoa 36 kwa red corner, 40 kwa blue corner. Jaji namba 3 Chaulembo Palasa ametoa 38 kwa red corner, 38 kwa blue corner. Draw.
pambano limemalizika kwa sare ama draw.
Na utabiri wako umekuwa sio wa kweli.
Utabiri wangu umegonga mwamba kidogo.
Lakini unaweza kuona umeona lakini na majaji nao wameona vingine, kwa hiyo sio tatizo. Sasa ndio mchezo.
Ndio mchezo. Naam, pambano limemalizika kwa sare.
Kama kawaida tunaenda
Ama kwa hakika limekuwa ni pambano la kuvutia sana
la wanawake.
la kina dada hawa, safi kweli kweli.
referee Chaurembo Palasa.
Kwa ngumi zinaendelea kama kawaida, tunasubiri mapambano yanaendelea mengine.
Ali Lubanja red corner.
Pambano jingine, Ali Lubanja.
Ali Lubanja red corner.
Ali Lubanja anakwenda red corner.
Na Abdul Kazumari.
Pambano la raundi 6 uzito wa banta.
Pambano raundi 6, uzito wa bantam, kwenda kushuhudia nani ni nani anakwenda kuwasha moto.
Hapo ngumi zipo. Ile pambano ni nzuri na ngumi nzuri.
Hizi ni ngumi za mpelekee moto manake. Ali Lubanja anaitwa ulingoni. Mwamuzi wa pambano hili ni Chaurembo Palasa.